Na hizi kesi tunazikuta nazo. Unaambiwa nenda kabonyeze, weka alama za kidole. Nakwambia usomi, usikubali kubonyeza zaidi ya mara moja. Sasa ndugu zangu, usikubali kubonyeza alama ya kidole zaidi ya mara moja. Tunaelewana ndugu zangu wananchi? Kwa sababu kila unapobonyeza hiyo ni usajili tofauti. Sawa sawa. Sasa unakuta laini zenu hizi nyingine zinaenda kutumika na watu ambao wasiokuwa na namba, wasiokuwa na nia njema. Ndio maana tunasema nendeni mkahakiki. Na wala uhitaji ni kwenye simu yako 106 alama ya reli. Hakiki namba zako. Namba uijui, nenda kaifute. Tunataka tuwe wakali kidogo sasa hivi katika masuala ya utapeli wa mtandao. Kwa hiyo niwaombe sana sana tutumie fursa hii kuhakiki namba zetu. Ikiingia pale itakuonyesha. Unaweza kuhakiki vile vile kama namba yako, lakini unaweza kuhakiki kama namba zote ambazo zimesajiliwa kwa jina lako nazo unaweza ukaziona kupitia nyota 106 alama ya reli. Na tutaendelea kushirikiana na makampuni ya simu kuhakikisha kwamba tunazifanya mapitio. Namba ambazo tutakuja kuziona kwamba hazijahakikiwa na mtu hajazihakiki, nazo tutazifunga. Tutazifunga baada ya muda. Kwa hiyo sasa tunasema tuifanye, kila mtu afanye kwa hiari, lakini baada ya muda zoezi hili tutawapeni muda na uhakiki unapaswa kufanya mwenyewe, na kwa sababu sisi tunaona, wewe ukihakiki, sisi tunaona kwamba namba yako umehakiki. Kwa hiyo niwaombe sana muhakiki namba zenu ili sisi mkapata shida ya sisi kuzifungia zile namba ambazo hatuja hakiki. Lakini sambamba na hilo, katika utapeli wa mitandao niwaombe sana ndugu zangu wananchi, usikubali kutoa maelezo kwa mtu yoyote pale ambapo wewe huna shida. Unapigiwa simu, unaambiwa kwamba sisi sijui ni kampuni fulani, huduma kwa wateja, bonyeza hichi, bonyeza hivi, anakuuliza salio lako na wewe unatoa tu. Usikubali. Sawa sawa. Una shida, nenda kwenye mtandao. Na nimetoa maelekezo, namba ambazo zinatakiwa kutumika na makampuni ya simu ni namba 100. 100, 100. Usikubali kupigiwa simu na namba yoyote ile. Wewe uko mtandao mmoja, unapigiwa simu na mtandao mwingine, na wewe unatoa maelezo tu na unawaambia kabisa na wewe una hela kiasi gani kwenye mtandao wako. Tusikubali. Sasa ndugu zangu, nimetoa maelekezo kupitia TCRA watoe elimu kwa umma, na tutajikita sana kutoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala ya utapeli wa mtandao. Nimalizie kuhusiana na matumizi sahihi ya mtandao. Serikali inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa mawasiliano, na huko tutapokwenda mawasiliano yatafika sehemu nyingi sana, mtandao utafika maeneo mengi sana. Ni muhimu sana, na hili nakaa naongea na vijana, tutumie mitandao kwa ajili ya ustawi na maendeleo yetu. Fursa ni nyingi, unaweza kukajiajiri kupitia mtandao, unaweza ukasoma kupitia mtandao, unaweza ukaendesha biashara yako kupitia mtandao, na unaweza ukapata huduma nyingi kupitia mtandao. Nitoe rai kwa Watanzania, tutumie mitandao kwa njia sahihi. Tunapata shida sana sisi kama serikali, na hili tumeliona kwamba kuna watu wengine hawana uelewa. Sheria zipo. Wewe una bifu na jirani yako, unaenda kwenye ukurasa wa Instagram unaenda kumchamba, hilo kosa. Sijui mmenipata vizuri, hilo ni kosa kisheria. Unaenda unamkashifu mtu kwenye mtandao, hilo kosa kisheria, na sheria zipo. Na usifikiri hata kama ukitumia fake name hatuwezi kukujua, tutakujua tu. Dunia ya tehama, watu watakujua na tunaweza tukakufikia vile vile. Sasa niwaombe sana, sisi ndani ya serikali tunaendelea kuimarisha mifumo yetu, lakini tumesema tutoe elimu kwanza. Matumizi sahihi ni vizuri tupite kwenye mabanda yetu tujue haki na wajibu wako ni nini.